J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Tuhamie kwenye upande wa tetesi. Kama ambavyo tunafahamu, dirisha dogo la usajili liko hivi karibuni kuweza kufunguliwa, na Young Africans wanahusishwa na mshambuliaji wa AS Vita anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye ana umri wa miaka 22. Je, Young Africans ina uhitaji kwanza kwenye eneo la ushambuliaji kuongeza mtu mwingine wakati wana washambuliaji wakati takriban wanne kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwanza nadhani moja kati ya kitu ambacho kinaweza kawa kinapelekea labda mahitaji ya mchezaji fulani kwenye eneo fulani ni wachezaji waliopo wameshindwa kudeliver, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwa mfano sasa hivi Yanga amekuja mwalimu mpya ambaye amepata nafasi ya kukaa na timu kwa muda fulani. Kwa hiyo tayari amekwisha kuwaangalia wachezaji wake na kuna baadhi ya wachezaji tayari anajua kabisa hawa naweza nikaenda nao kwenye namna ambavyo mimi nataka timu yangu icheze. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye hizo factors, kwa sasa hivi Yanga wana washambuliaji ambao tunajua ni nini ambacho wanaweza kukifanya. Prince Dube ni mmoja kati ya wachezaji ambao kufunga sio changamoto kwake. Ni mtu ambaye amekuwa hata kwenye nafasi chache ambazo timu inaweza katengeneza anaweza akafunga. Lakini kwa sasa hivi ni mtu ambaye hana form nzuri. Ame drop form yake kwenye namna ambavyo anaweza kaziconvert nafasi kuwa mabao imekuwa ni changamoto kwake, kitu ambacho kimepelekea amekuwa confidence yake imeshuka sasa. Yaani kujiamini kumekuwa ni changamoto kwake. Sasa aina ya mchezaji kama huyu ni mtu ambaye unapaswa kuwa na subra naye. Yaani tunajua ni nini ambacho anaweza kukifanya, na sasa hivi moja kati ya changamoto ambayo tunaiona ni yeye kutokuwa na kujiamini, lakini kwenye namna ambavyo anauweka mpira kwenye nyavu imekuwa ni changamoto kwenye hizo chances ambazo anazipata. Sasa ninaamini kwamba Yanga kama wanahitaji kitu kutoka kwa Dube wanapaswa kumsubiri. Changamoto ni kwamba pia unapomsubiri mchezaji, timu inapaswa kuendelea kushinda. Sasa timu inapaswa kuendelea kushinda haimaanishi kwamba kila tatizo kwenye timu ya mpira wa miguu ambalo linaonekana kiufundi pamoja na kimbinu, sawa, jibu lake lipo kwenye soko la usajili. Watu wengi sana wanahisi hivyo. Yaani sasa hivi kwa mfano Real Madrid wanateseka kwenye eneo la katikati ya kiwanja, mtu anahisi changamoto hiyo inaweza katatuliwa kwa njia moja tu, labda kwenda kwenye dirisha la usajili, kitu ambacho sio kweli. Kuna uwezekano mwalimu akajaribu kutengeneza namna ambayo timu ikawa inacheza ikiwa inaendelea kupata matokeo, ikiwa inacheza vizuri, lakini ikiwa haimtegemei yule mchezaji ambaye alikuwa pengine ana form nzuri au alikuwepo wakati timu ilikuwa inafanya vizuri. Kwa mfano msimu uliopita Yanga ilicheza bila striker ambaye watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba anaweza akawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Mchezaji ambaye ali step up kwenda kuwafanya Yanga wakapata mabao mengi sana ni Stephane Aziz Ki. Mwalimu alitengeneza system ambayo ilikuwa inamuofa Aziz awe anafunga mabao mengi. The same to Faisal kwenye msimu uliopita. Baada ya kuondoka Dube, ni moja kati ya watu ambao walikuwa na namba nzuri sana za magoli kwenye msimu uliopita. Na hili halikuja tu, ni kwa sababu ya namna ambavyo Yusuf Dabo alitengeneza system ambayo ilikuwa inamuofa Faisal hiyo nafasi ya kufunga hayo mabao. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo Yanga wanaweza wakachagua kama watataka kuingia, kwa sababu hiyo of course hiyo itakuwa ni hasara, kwa sababu wakiingia kwenye soko la usajili watahitaji kutoa pesa tena kwa ajili ya kumsajili huyo mchezaji, wavunje mkataba wa mchezaji mmoja, kwa sababu idadi ya wachezaji tayari ishafika. Kuvunja mkataba, kumlipa mchezaji ni hasara hizo. Kwa hiyo wanapaswa kuchagua kati ya kuingia hasara hizo, kuwavunjia mkataba wa wachezaji ambao watakuwa na waacha, kwenda kwenye dirisha la usajili kumsajili mchezaji ambaye utapaswa umlipe signing fee pia. Lakini wanapaswa kuwa na chaguo lingine la kumwambia mwalimu pengine atengeneze namna nyingine ya timu kucheza bila kutegemea labda kuwa na mchezaji ambaye wa aina ambayo yeye anamtaka. Kwa sababu naamini kama sasa hivi hizo rumors zinakuja, huenda ni matakwa ya mwalimu kwamba anahitaji mchezaji mwingine kwenye hilo eneo. Lakini kwangu mimi sioni Yanga kwamba wanahitaji kurush sasa hivi kugambo labda kuwaacha hao akina Dube, akina Mzize sijui, na kutafuta striker mpya sasa hivi sokoni.
Sasa Jonathan Kapela umri wake miaka 22, kama Young Africans watafanikiwa kuweza kupata saini yake, atakwenda kuweza kuwasaidia vipi hususan kwenye upande wa financial, baadaye kwenda kumuuza, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni kijana na umri mdogo kweli kweli. Kwa Young Africans watakwenda kunufaika naye vipi Jonathan Kapela kama atakwenda kuweza kumsajili?
Kwanza mimi ligi ya Kongo kusema kweli siitazami, na access ya kuitazama ligi ya Kongo ni ngumu kweli kweli. Na unajua watu wengi sana huwa naweza kusema labda knowledge yao kidogo inapungua kidogo, au kuna kitu hawakielewi. Unajua watu wote tunajifunza kuhusiana na mambo mbalimbali hapa duniani, lakini hatuna budi kuendelea kukumbushana kwenye pale ambapo mtu anakuwa pengine amejisahau au. Sasa unajua moja kati ya kitu ambacho kwenye mpira wa miguu ni hasara ambayo hauwezi kuirudisha ni matokeo ya alama tatu. Yaani regardless kwamba labda wewe utaenda kumuuza mchezaji kwa bei kiasi gani, lakini matokeo ya alama tatu hauwezi kuyarudishia mechi ambayo umeshapoteza. Sasa mimi faida ya kwanza ambayo huwa nina account kwa mchezaji akisajiliwa kwenye timu ni namna ambavyo ataisaidia timu kupata alama tatu. Na kama nilivyozungumza kwamba huyu ni mchezaji ambaye mimi sijamtazama, na kwa umri wake ni mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba kama ataonyesha kitu kikubwa, kuna uwezekano Yanga wakapata faida ya pengine kumuuza mara baada ya kuonyesha kitu kikubwa hapa katikati, kitu ambacho wote hatujui nini ambacho kitatokea. Kwenye performance ya mchezaji huwa kuna factors nyingi sana zinatakiwa zitiki ili aperform kwenye level kubwa, alafu hizo timu nyingine zifanyaje, zimuone. Kwa hiyo Yanga nadhani yani wanapaswa wao sasa waamue kwamba wanapaswa kufanya nini sasa hivi, lakini kwa sasa hivi mimi sioni Yanga kwamba wanahitaji kurush kupata huyo mchezaji ambaye yupo nje ya timu, na hao wachezaji ambao tayari wapo kwenye timu sasa hivi ni watu ambao tayari kuna vitu wanavifahamu kuhusu timu, na kwa kiasi kikubwa I guarantee you kwamba kama Dube wakimvumilia ni mtu ambaye anaweza akawapa mabao mengi sana kwenye michezo ijayo. Na of course Mzize pia amewahi kuonyesha hivyo, ni mtu ambaye kama backup striker anaweza kukupa kitu kubwa sana kwenye michezo husika. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia sana huyo mchezaji kwamba ataofa nini na nini, kwa sababu ni vitu ambavyo kwanza huyo mchezaji sijamtazama sana, lakini pia ili aje kuperform kunahitajika kuwa kuna factors nyingi sana zitiki hapo hapo katikati.
Sasa kwa upande wa changamoto anayopitia Prince Dube, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanaamini kwamba Prince Dube amelogwa. We Steven Njema unaamini kwenye hilo?
I say, unajua kuna vitu ambavyo ukiwa unavisikiliza hivi unajua vinakufikirisha sana. Mimi of course ni moja kati ya watu ambao mimi naamini kwenye sayansi ya mpira. Yaani kila kitu ambacho kinatokea kiwanjani naamini kwamba kinaweza kutatuliwa kwa sayansi ya mpira wa miguu. Kama mchezaji aperform, sayansi inapaswa kuapply kwa mwalimu kumtengenezea namna nzuri ya kuweza kumtumia, lakini pia mwalimu kutengeneza program nzuri za mazoezi ambazo zitamfanya sasa ata step up kutoka kwenye fomu ambayo anayo mbovu kwenda kwenye fomu nzuri. Kwenye issue za kulogwa, hizi ni issue ambazo huwa tunazisikia mara nyingi sana, lakini hakuna sehemu ambayo watu walishai ku prove na kutuonyesha kwamba mtu amelogwa na baada ya pengine kuacha kulogwa akaanza kufanya vizuri.
Sababu inasemekana kwamba kwenye kiwanja wa mazoezi anatupia mabao kweli kweli, na ndio maana walimu wote wawili wanamwona kama yeye ni mshambuliaji ambaye anastahili kuanza kwenye mechi.
Unajua mazoezi na mechi ni vitu viwili tofauti. Huenda hiki kitu ambacho tunakizungumza kwamba kuna pressure fulani ambayo Prince anakuwa nayo akiwa na mpira kiwanjani au akiwa analitazama lango ni kitu ambacho kinatokana na namna ambavyo watu walikuwa na matarajio makubwa sana kwake na chances anavyoendelea kuzikosa. Umeelewa? Kwenye mazoezi atmosphere inakuwa tofauti kabisa na kwenye mechi. Kwa hiyo mimi naamini hilo hapo, lakini confidence ya mshambuliaji ni mabao. Dube kuna siku ataanza kufunga mabao na confidence yake itakuwa juu sana, na mwisho wa siku ataanza kufunga tena mabao mfululizo na watu watamuimba sana. Ya, mimi hicho ni kitu ambacho nakiamini.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo Ya Big Shangwe ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.